Na pia tuna wagonjwa. Wakati tunapita pita mtaani tumekutana na hii adha, tukasema hapana. Sisi kama chama, na siku zote serikali inatangaza na kuhamasisha watu wakajiandikishe, na kwa kuwa sisi wenye nguvu tuna uwezo wa kufanya hivyo, tukaona taasisi yetu ya CMPD ni vyema ikachukua hii hatua kuiunga mkono serikali kwa jambo ambalo nalifanya la kuhamasisha, na sisi kwa sababu ni wadau tukaona ni vyema sasa tuchukue hatua moja, kuhamasisha madereva wote wa bodaboda na bajaji kwenda kujiandikisha. Pili, kuihamasisha jamii ambayo tunaishi nayo kwenye mitaa yetu kwenda kujiandikisha. Na tatu, ambalo ni kubwa zaidi, kwamba tumeamua kujitolea kwa nguvu zetu sisi wenyewe kwamba tutaendelea, tutawachukua wale wenzetu ambao ni wana mahitaji maalum, wagonjwa tutawachukua bure kuwapeleka kwenye vituo vya kuandikisha, walemavu tutawachukua bure kuwapeleka kwenye vituo vya kuandikisha, pamoja na wagonjwa na wengine wote ambao wana mahitaji maalum, ili kwamba hii fursa moja ya kujiandikisha kwenye daftari la wakazi waipate kila mtu. Pili, wapate nafasi ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 kuwapigia viongozi wetu. Inawezekana tukamwacha mmoja, kumbe kura yake ndiye inaenda kumpata kiongozi bora atakayetusaidia. Ndio maana tumeamua kuchukua hii fursa ya kujitolea sisi kama chama kuisapoti serikali kwenda kuhamasisha kuingia mtaani. Ombi letu tunaloliomba kwa Mheshimiwa Mkurugenzi na Katibu Tawala ni moja, tupate mawasiliano ya sehemu zote katika wilaya yetu ya Kigamboni ambayo ina hao wahitaji. Sisi tutakuwa tayari kwenda kuwabeba na kuwapeleka sehemu za vituo wakajiandikisha pamoja na kuwarudisha. Na zoezi hili litafanyika ndani ya hizi siku tatu kama serikali ilivyotangaza, na siku ya uchaguzi pia tutalifanya hilo zoezi. Na hiki unachokiona mbele yako Mheshimiwa Mkurugenzi ndicho kikosi kazi kitakachofanya hiyo kazi kwa kata zetu zote 9 za wilaya ya Kigamboni. Ndiyo maana leo tukasema jambo hili tunakuja kulifanya hapa katika ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili naye atambue wazi kwamba chama kinaiunga mkono serikali na sisi tunakubaliana nayo kwa kila jambo linalotokea. Tuko tayari kufanya hii kazi kwa majitoleo kama tulivyokwisha kusema. Naomba kuwasilisha na niseme tu kwamba hili tunaenda kulifanya na Mungu tunaomba mtuombee sana, kwa sababu ni kazi ngumu ya kujitoa, ila tuna imani kwamba tutaenda kufanikisha kwa sababu ni kwa mapenzi yetu na mapenzi ya serikali yetu pamoja sana. CMPD,
Timiza wajibu, dai haki yako.
Tunaenda kutimiza wajibu wetu kwenda kujiandikisha na kuhamasisha wenzetu kwenda kujiandikisha, na pia tutaenda kutimiza wajibu wetu wa kwenda kupiga kura. Baadaye, baada ya uchaguzi, tutaanza kudai haki zetu za msingi kama serikali inavyotuahidi.
Wa Tanzania, asante sana. Naitwa Patrick Christopher Kayanda, mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya ya Kigamboni. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa ndugu zangu waendesha bodaboda na bajaji wilaya ya Kigamboni, ambapo tayari mengi mheshimiwa katibu wangu amezungumza vizuri sana. Jukumu la maafisa usafirishaji kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotupa jina nzuri sana la kuitwa maafisa usafirishaji. Nadhani Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wetu wilaya ya Kigamboni, nadhani kila siku inavyokucha unaona bodaboda wetu wanabadilika sana na wanauelewa mkubwa sana kwa sasa hivi, na ndio maana unaona wameweza kufika mahali hapa na kuweza kusikiliza neno kubwa kutoka kwenu nyinyi viongozi wa serikali ya halmashauri kuu ngazi ya wilaya, ili kuhakikisha kwamba maendeleo kwa upande wetu wa bodaboda na bajaji wilaya Kigamboni, asilimia kubwa maono umeyabeba wewe mkurugenzi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia na wao waje waweze kusikiliza maneno kutoka kwa serikali yao ya wilaya hii ya Kigamboni, sambamba na zoezi hili ambalo Mheshimiwa Katibu amezungumzia kwa mapana zaidi. Vijana hao wote wanaelewa na asilimia kubwa wengi hapa wameshajiandikisha.
Na ndio maana tunawatuma waende kuwa mabalozi kwa watu wengine ambao hawajaenda ili waweze kufika. Na ukumbuke ni mabalozi muhimu sana, kwa sababu anawabeba abiria wao. Anapombeba lazima amwambie, bwana, umeshajiandikisha, kama bado tunakuomba twende ukajiandikishe. Kwa hiyo unawezekano mkubwa pia ikatokea ni hapo hapo na fursa kupata abiria, nipeleke tena nikajiandikishe na kunirudisha, bado ni mojawapo ya kupata kile kipato. Kwa hiyo hamasa kubwa inahitajika ifanyike, japokuwa mpaka sasa hivi tulikuwa tushaanza, tunaendelea na mwendelezo mpaka hatua ya tarehe hiyo itakapofikia kwa niaba ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, nikukaribishe moja kwa moja ili uweze kuzungumza na vijana hawa na pia uweze kuwapa moyo na kuwapa kipaumbele nini kinachohitajika kufanyika na ofisi yako tukufu inatoa nini kwa upande wa kimaendeleo ili waweze kujikwamua vijana kiuchumi. Lakini sambamba na hilo mheshimiwa, tutaendelea kulitolea pongezi ofisi yako tukufu pendwa kabisa, na kupitikia mkutano huu pia niwatangazie vijana pia waende wakilijua. Mheshimiwa Mkurugenzi, eneo la ofisi tunakushukuru sana, ofisi yako umeshatupatia kwa niaba ya kujenga ofisi ya wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo tumpigie sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa sababu anatujali sana na anatambua thamani kubwa ya maafisa usafirishaji katika wilaya yetu hii ya wapi, ya Kigamboni. Kwa hiyo tuna imani jengo litakuwa ni kubwa sana na jengo la kisasa. Umenielewa vizuri ndugu zangu, ambapo sasa maafisa usafirishaji tutakuwa jambo letu limekwenda vizuri. Kwa hiyo na hatujawahi kufeli. Ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya DC, tunapokuwa na shida haraka sana tunapata msaada na tunasaidiwa. Nadhani yeye ni mashahidi, tulikuwa tukipigwa sana na baadhi ya vyombo vya dola, si ndio ndugu zangu? Lakini viongozi wa serikali walikuwa wakiendelea kulifanyeje, kulifanyia kazi na mpaka sasa tuko salama. Wazi ndugu zangu. Kwa hiyo kwa haya machache, Mheshimiwa Mkurugenzi, nikukaribishe uweze kuzungumza na vijana hawa ili waweze na wao kukuelewa. Asante sana.
CMPD oye! Oye! Ah, bado hiyo. CMPD oye! Oye! Kuna kile kitu kimoja mmesema, ukisema CMPD unamaliziaje? Hapa tunaangalia kama kweli wote wanaelewa. CMPD timiza wajibu dai haki yako. Ajipigieni makofi basi. Ndugu katibu tawala wa wilaya ambaye upo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kama ambavyo tayari mwenyekiti wetu ameshaongea, mkutano huu ulikuwa ni mkutano na ninyi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametupa maelekezo kwa sababu imetokea dharura, yuko katika kikao na ametambua kwamba maafisa usafirishaji majukumu yao ni muhimu sana na yanakwenda kwa muda. Kwa hiyo akasema kuliko kuendelea kusubiri na ninyi ni watu mnaotoa huduma, ni vizuri basi katibu tawala wa wilaya ili aweze kukutana ninyi kwa niaba yake. Kwa hiyo ndugu katibu tawala wa wilaya, mimi kama mtendaji katika halmashauri ya manispaa Kigamboni niseme tu wazi kwamba tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa maafisa usafirishaji. Na ndugu katibu tawala wa wilaya, tunapata ushirikiano mkubwa kwa sababu tunaweza kuzungumza nao na wao wanaweza kutusikiliza. Lakini pia ni watu ambao kila ambapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya anapohitaji kukutana nao basi wanafika na wanatusaidia katika matukio mengi sana. Na kama ulivyokuwa wewe mwenyewe umepokea maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ukanipa maelekezo kuwa kwenye swala zima la uhamasishaji wa wananchi kujitokeza kwenye uandikishaji kwenye daftari lile kwa ajili ya kupiga kura, moja kati ya vitu ambavyo tulivifanya kama maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni kukutana na viongozi wa kundi hili, na kwa bahati nzuri walifika, na baada ya kuwa wamefika tuliongea nao kuhusu nini ambacho tunawaomba wao kama wadau muhimu waweze kutusaidia kwenye swala zima la uhamasishaji wa uandikishaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo mlipokea maombi yetu kupitia kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yakafika kwa mwenyekiti na katibu tulikuwa nao siku hiyo kwenye kikao, na tukaona tu utekelezaji unaendelea. Sasa Jana nilipopata taarifa kwamba mnataka kuja kuzindua, nikawa namuuliza Dasi, hawa bwana wanakuja kuzindua, lakini mbona wameshafanya kazi kubwa sana? Basi katibu tawala akanambia kwamba wameona ili jambo waliweke kuwa rasmi na pia watu waweze kutambua kwamba wametoa mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba watu wananchi wanajitokeza katika kujiandikisha. Kwa hiyo naomba tuwashukuru sana, lakini pia na ninyi wenyewe mjipigie makofi kwa jambo hili kubwa sana. Lakini ndugu katibu tawala wa wilaya, kufanya hivi hawa watu hakuna ambacho wamelipwa na mtu yoyote. Maana watu wengine tuweke vizuri, anaweza katoka hapa akafikiri kwamba hawa wamelipwa na mtu kuhamasisha watu. Hapana, ni kwa sababu ya uzalendo waliokuwa nao na kwa sababu wanajitambua, lakini wanatambua pia jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kutekeleza wajibu wao kama wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo tunawashukuru hilo, na naomba kabisa hili tulitambue kama jambo muhimu, na ninyi mmekuwa ni mfano mkubwa sana katika hili. Lakini pia katibu tawala, tulikuwa tunamsikiliza mwenyekiti, tumemsikiliza na katibu. Wamekuja na jambo ambalo ni la ubunifu mkubwa sana ambao hamna mtu aliyetegemea. Ubunifu wa kuona tunaweza kuwasaidia vipi wazee na watu wasiojiweza kuwafikisha kwenye kujiandikisha. Jambo hili sisi hatukuwahi kufikiria kabisa kwamba ninyi mnaweza kaa ni chachu katika hili. Kwa hiyo mimi nasema leo nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba kundi hili lina watu wenye ubunifu mkubwa sana, mkubwa sana, na ni watu mahiri. Na huwa tunaambiwa ninyi hawa watu maafisa usafirishaji msiwaone, kuna watu wengi wenye taaluma tofauti, wenye uzoefu tofauti, wenye weledi tofauti. Sasa mimi leo nimejidhihirisha katika wazo hili ambalo hatukuwahi sisi kulifikiria na hata tulipokutana nao hatujawahi kuambia hii. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze na niwashukuru katika hili. Kikubwa ambacho ninataka niseme tu, ndugu katibu tawala wa wilaya, kuna neno mwenyekiti kasema kwamba tutakaa na mkurugenzi ili tuweze kuona tunaratibu vipi swala hili. Na mimi niseme ndugu katibu tawala wa wilaya ambaye upo kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kuombe utoe kibali cha mimi kukutana na hawa ili nisikilize huo mpango kazi tunaofanyaje, ili tuhakikishe kwamba na wao tunakwenda nao vizuri katika kufanikisha hili.
Kigamboni oye!
Oye, timiza wajibu, dai haki yako.
CMPD, mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kigamboni pamoja na uongozi mzima wa CMPD wilaya ya Kigamboni ukiongozwa na mwenyekiti ndugu Patrick Kayanda na timu nzima ya maafisa usafirishaji mliopo hapa ambao mko tayari kwenda kuanza kazi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote naomba nianze kwanza kwa kutoa salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni ambaye alikuwa anafahamu na amefurahia sana tangu alipokea taarifa hii ya kwamba leo mtakuja kwa ajili ya kufanya uzinduzi huu. Lakini kama mnavyofahamu, swala la uchaguzi limekuwa na mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo tuna shughuli moja inaanzisha nyingine. Yuko kwenye jukumu jingine, lakini akaona ni vema basi mimi nimwakilishe mimi katibu tawala, lakini tukiwa na mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya amefurahi sana kwa hiki ambacho nyinyi kama maafisa usafirishaji mmeweza kukiona na kuweza kukifanyia kazi. Ni jambo kubwa sana ambalo sisi tutawapongezeni, lakini Mwenyezi Mungu mbinguni analiona hili kwa sababu mmeenda kugusa kundi ambalo na wao pia wana haki zao za msingi, watu wazima, wazee pamoja na watu wenye ulemavu. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ni jambo jema sana, Mwenyezi Mungu awabarikini kwa hiki ambacho mnakwenda kukifanya. Lakini sisi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tunafahamu na kutambua juhudi ambazo nyinyi mnazifanya katika majukumu yenu, lakini na ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mkituonyesha sisi ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mengi mengi sana. Na ndio maana mkuu wa wilaya kwa kutambua uzito wa kundi lenu, wakati tunaanza taratibu za kuanza kufanya uhamasishaji, kundi la kwanza mojawapo ambalo aliliona ni la maafisa usafirishaji, kwamba lazima sio ni wakusanye wote kwa pamoja kutokana na idadi ilivyokuwa kubwa, basi japo nionane na viongozi wao ili tuweze kujengana na kuweka katika utaratibu mzuri namna gani tutakwenda kufanya uhamasishaji. Lakini pia anatambua jitihada mnazozifanya katika shughuli nzima ya uhamasishaji ambao mmeanza tangu tulipoanza zoezi. Tumekuwa tukiona mambo mengi ambayo mmekuwa mkiyafanya kwa kupitia platform mbalimbali, kama kwenye makundi ya WhatsApp pamoja na maeneo mengine ambayo yanatoa huduma. Tumekuwa tukiona shughuli hizo ambazo nyinyi mnazifanya kwa ajili ya uhamasishaji. Kwa kweli kutoka ndani ya mioyo yetu Tunawashukuruni sana kwa kile ambacho mnachokifanya, na sisi inatutia moyo kama viongozi wa wilaya kwamba tunao watu ambao wapo tayari kuwa na sisi katika shughuli zozote zile za kiuchumi, za kijamii ambazo zinahusu serikali moja kwa moja. Na jambo hili pia sisi tunalibeba kwa mikono miwili kwamba ninyi ni makundi ambayo bado mnathamini na kuona kile kikubwa ambacho kinafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo anafanya ili kuijali jamii nzima ya Watanzania wote. Sasa ili tutimize hilo, ni lazima tufanye uhamasishaji mkubwa kwa kuwafikia watu wengi ili waweze kujitokeza sasa kwenda kuchagua viongozi wazuri tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono na tunabariki kitendo ambacho nyinyi mnachokifanya. Tuko pamoja na ninyi. Hii wazo ambalo mmelipata ni zuri na sisi tunalibariki moja kwa moja. Tuko na ninyi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia tuwatie moyo na kuwaomba zaidi, sababu tumebakiza siku 3 tu kukamilisha zoezi letu. Kwa hiyo ninaamini kabisa mnayo kazi kubwa kwenda kufanya huko mbele, maana zoezi hili linakamilika tarehe 20 ya mwezi huu. Lakini tuwe tayari tumeshaandikisha watu wengi ambao watapata haki zao za msingi itakapofika tarehe 27 ya mwezi Novemba kuweza kujitokeza kwenda kupiga kura. Kwa hiyo sisi kama ofisi na kupitia ofisi ya mkurugenzi wa manispaa tupo tayari kufanya kazi na ninyi na tunawapongezeni kwa hiki kwa kweli, na tunaomba kabisa Mwenyezi Mungu wetu wa mbinguni anaona kazi kubwa ambayo nyinyi mnakwenda kuifanya kwa kuyajali makundi maalum. Kwa hiyo sisi tunawapongezeni sana na tunawashukuru mno mno mno. Na niseme tu kwamba natoa kibali kwa mheshimiwa kwa mkurugenzi wetu wa manispaa ya Kigamboni kukaa sasa na kamati tendaji ya viongozi wote wa PCMPD ili kuona namna gani sasa ambao tunakwenda kuratibiwa hili swala. Jambo kubwa ambalo amelisema kiongozi hapa mwenyekiti ni kwamba kuratibu, swala moja wapo la kuratibu ni kutambua yale maeneo ambapo hawa watu wanaweza kupatikana. Na kwa sababu idara ya mkurugenzi katika idara ya maendeleo ya jamii na ustawi wanafahamu hawa watu wanaweza kupata katika maeneo gani. Kwa hiyo hilo ni moja wapo ambapo tutakwenda kuratibiwa. Mimi niwapongezeni sana na niseme tu kwamba tunawatakieni kila laheri kwenye hili jukumu ambalo mnakwenda kulianza leo. Asanteni.